Klabu ya Simba wakati mimi nachukua kuwa kiongozi, nilichukua kwenye wakati mgumu. Kama mnakumbuka, nilichukua wakati wenzetu wamepata matatizo. Nilikuta klabu ya Simba hata ofisi haina mifumo, yani na tuko kwenye namba ya juu kabisa, takriban namba 100 kwenye renki za CAF na FIFA. Kwa hivyo baada ya kuingia nimekuta Simba ina wafanyakazi labda takriban wawili watatu, mhasibu Mzee Matari na Saidi na Mzee Kisiwa. Kwa hiyo tukaanza kutengeneza mifumo, tukaanza kutengeneza ofisi, tukaanza kutengeneza mifumo ya fedha na policy na code of conduct. Wakati ule hata mazoezi tunafanya pale Kinesi. Hatuna hata uwanja. Kwa hiyo tumepita katika hatua kubwa. Kwa hiyo ukizungumzia mafanikio ndani ya miaka hii, miaka 6 7, kwa kweli Simba imepiga hatua kubwa. Kwa mfano, wakati naingia madarakani Simba ilikuwa na magari mawili tu, basi na gari moja ya mwalimu. Sasa hivi Simba ina mabasi matatu, kubwa moja na madogo mawili, lakini pia na gari ndogo takriban 15 16. Leo wakati tunafanya mazoezi Kinesi, sasa Simba inafanya mazoezi kwenye uwanja wake. Kwa hiyo hiyo nayo ni hatua kubwa. Simba sasa ina watumishi zaidi ya 60. Wakati tunaingia tulikuwa na wafanyakazi watano. Wakati tunaingia tulikuwa na budget ya bilioni 1 kwa mwaka. Sasa hivi over 20 billions. Kwa hiyo unaweza kuona ni hatua kubwa. Yako mengi, lakini pia hata rank tumetoka kwenye rank ya kuwa namba 110 na ngapi mpaka tumefikia nafasi ya 5 mpaka sasa ya 7. Kwa hivyo unapoizungumzia Simba haina tofauti kubwa na Zamalek, Mamelodi, Esperance na timu kama hizo, ambayo ilikuwa ni ndoto ya Watanzania wengi na wana Simba kwa ujumla. Kwa hivyo niseme kwamba tumefanya maboresho makubwa. Na nakumbuka wakati huo tunaingia tulileta kocha mkubwa kabisa Lechantre. Nakumbuka hata mshahara wake wakati ule nafikiri kwa Afrika Mashariki ndio ulikuwa mshahara mkubwa, ilikuwa $25,000 kwa wakati ule. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo yale ilikuwa ni katika kufanya mabadiliko, lakini pia tumechukua takriban makombe 17 katika kipindi hicho, makombe mbalimbali kwa maana ya FA, ligi, Mapinduzi, ngao ya hisani tumechukua 7 kama sikosei. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba tumefanya kazi kubwa katika kipindi hiki cha miaka 7 kuifikisha Simba hapa ilipofikia. Leo tunaweza tukajivunia kwamba Simba ni moja ya klabu bora kabisa katika bara la Afrika, especially kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na Kusini. Kwa hivyo unapoizungumza Mamelodi huwezi kuacha kuizungumzia Simba. Kwa hivyo tunacho cha kujivunia kwamba Simba imefika katika hatua hiyo. Na siri kubwa ya hii ni uongozi na uwekezaji. Hakuna jambo jingine. Uongozi na uwekezaji ndio ambao umetufikisha hapa. Mimi nakumbuka wakati ule naingia kama kaimu rais, tunachangishana pesa pale HQ, wanatoa milioni 10 bonus na Mohamed Dewji anatoa milioni 10. Kwa hiyo unaweza kuona tulivyoanza, tulianza kwa kuchangishana changishana, lakini sasa hivi hakuna tena kuchangishana. Hii ni nini? Ni uwekezaji wa Mohamed Dewji ambao umefanya klabu hii iweze kufika hapa. Kwa hiyo toka mwaka huo mimi niko katika renki ya juu ya kufanya kazi, nikiwa kaimu rais, baadaye nikatoka nikawa mjumbe, baadaye nikachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bodi, lakini baadaye Mohamed akaniachia kuwa mwenyekiti wa bodi mpaka leo hii. Kwa hivyo tumepita katika changamoto nyingi. Kwa hiyo Simba imekuwa ni chachu ya mafanikio ya mpira wa miguu Tanzania. Siku zote Simba tunaanza, wengine wanafuatia. Kwa hiyo wenzetu nao wameona mazuri yetu, wameamua kufuata mazuri yetu ambayo tumeyafanya. Na hii ni jambo bora, na sasa ligi yetu ni ligi bora, timu zetu za taifa zinafanya vizuri. Kingine nimesahau, wakati ule sisi tumeingia hata timu ya vijana hatuna. Sasa tuna under 17, tuna under 20, tulikuwa hatuna Simba Queen, sasa tuna Simba Queen ambayo imechukua ubingwa kwa miaka yote kasoro mwaka jana, ambayo imecheza pia klabu bingwa. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba tumefanya jitihada kubwa za kuifanya klabu iwe klabu bora, na mifumo ile ambayo tumeitengeneza toka wakati ule mpaka leo bado inatumika. Wamekuja ma CEO wote, CEO wa kwanza Mr. Magori, CEO wa pili Mr. Sezo, amekuja Barbara, amekuja Iman, wote wametumia mifumo ile ile ambayo Kwa kweli ni mifumo ambayo nadhani inatusaidia kufika mbele. Sasa tuna policy mbalimbali, tumetengeneza policy za fedha, za usafiri, za management, tuna board charters, tuna vitu vingi ambavyo katika kutengeneza kuwa good governance, utawala bora. Kwa hivyo tumefanya kazi kubwa kubwa kubwa, lakini hii yote imewezekana kwa sababu ya uongozi wa wakati ule, kamati yetu ya utendaji, wajumbe wangu wakati ule. Baadaye tukaja kwenye mabadiliko, tukaanza kuwa kwenye wajumbe wa bodi. Kwa hivyo kwa kipindi chote wajumbe wa bodi wamefanya kazi kubwa sana, tukishirikiana na mimi na mwekezaji wetu. Tumekuwa tukifanya kazi kubwa ambayo imetufikisha hapa tulipo.
Well, kuna mengi ambayo umeweza kuongea na mengi ambayo yapo kwenye yanayoeleweka kwa vitendo, lakini kuna swala hapa likaja ikasema katikati, usajili umekuwa mgumu, wachezaji wanaosajiliwa sio wa kiwango cha Simba, na neno jina likizungumzwa naambia bwana ni Salim TRY AGAIN ndio unayehusika na usajili huu usiokuwa kukidhi viwango au mahitaji ya wanasimba. Je, ni kweli katika hili na mambo ya usajili yamekuwaje katika kuangusha hii?
Unajua usajili ni gambling. Unaweza kusajili wachezaji watano, wanne wakacheza vizuri, mmoja. Kwa mfano, sisi tumesajili wachezaji sita wa kigeni. Tumesajili Ayub, tumesajili Shemalon, tumesajili Ngoma, tumemsajili Kramo, tumemsajili na Luis. Kwa hiyo katika wachezaji hao wote utaona wote wameclick. Kramo huwezi kumlaumu kwa sababu alipata shida ya kuumia. Kuumia anaweza kuumia mtu wote, wewe huwezi kujaji. Lakini waliobaki wote wanacheza. Sasa okay, alikuja labda sawa dogo akashindwa kucheza. Hii ni kawaida. Na kipindi hiki wamekuja wachezaji wengine, tulimsajili Paomar na Freddy. Unajua mchezaji anapokuja kwenye timu anahitaji muda kuweza ku cope na yale mazingira. Lakini sasa wana Simba hawahitaji kusubiri, wanahitaji kuona mchezaji ambaye anafika ana deliver, kwa sababu wana Simba wana kiu ya kupata mafanikio. Lakini umeanza kuona Freddy taratibu taratibu ameanza kuja kuwa mchezaji mzuri. Na utaona kwenye ligi ya Zambia mpaka sasa ndio mfungaji bora pamoja na kuondoka. Na sasa hivi nafikiri Tanzania ameshafunga zaidi ya magoli 10 kama sikosei. Kwa hivyo pia yule ni binadamu, anapata pressure kutoka kwa wapenzi, anapata pressure kutoka kwenye timu. Kwa hiyo wakati mwingine mchezaji anapokuwa na pressure kubwa hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo hii sio kitu cha ajabu, hata wenzetu wanasajili wachezaji wengi tu ambao wanashindwa kucheza. Lakini utaratibu wao ni tofauti na kwetu. Sisi wa kwetu ni wa kusemana semana lakini kwetu kule huko wenzetu mchezaji akiwa hachezi unaona kimya. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya mafanikio ya uwanjani. Mafanikio ya uwanjani yanapokuwepo, basi mambo mengi yanakuwa yanajifunika funika. Lakini pale ambapo mafanikio yanakuwa hayapo, hapo ndo panapokuwa na changamoto.
Na hapo hapo kuna swali lingine kwamba msimu umemalizika, makocha wamekuwa wengi wa kuingia na kuondoka. Hilo nalo katika tathmini yenu mmeliangalia vipi?
Kazi ya kocha ni kufundisha na kuhakikisha kwamba timu inapata mafanikio. Sasa kama umeajiri kocha mkubwa, ameshindwa kuchukua Mapinduzi, ameshindwa kuchukua FA, hata ligi pia unaona dalili ya kwenda kuwa mbaya. Kazi ya kiongozi ni nini? Ni kuchukua hatua. Ni kuchukua hatua kwa sababu kumwacha endelee ni kupoteza pesa za klabu bure. Kwa nini uendelee kulipa pesa nyingi wakati unaona kabisa kama Mapinduzi imeshindikana, huko kwingine itakuwaje? Kwa hiyo na wakati mwingine kocha ni kama mchezaji. Unaweza kuleta kwamba kocha ni mzuri lakini anakutana na wachezaji ambao anashindwa kuwa manage, kuwatengeneza kuwa kikosi bora. Kwa hiyo changamoto za namna hiyo kutengeneza timu. Manchester United ni mfano mzuri. Toka ameondoka Ferguson, nafikiri bado mpaka leo timu haijakaa vizuri. Kwa hiyo timu hizi za mpira wa miguu zinazo changamoto kubwa za namna hiyo. Na Simba sio timu ya kwanza. Zamalek wamesumbuka sumbuka hapo ndio kidogo sasa hivi wanaanza kurudi. Kwa hiyo tunachokipitia ni kipindi cha mpito ambacho Simba haijawahi kushuka ubora wake, ila kwamba wanaotukaribia na wao wanakuja. Ndio maana unaona kwamba kama vile Simba ifanye vizuri. Lakini nikuulize swali, Simba hii inapocheza na Ihefu ina struggle, lakini inapocheza na Zama na Al Ahly au na Esperance au na Wydad, kwa nini inacheza tofauti na timu yetu? Maana yake ni nini? Ligi yetu imekuwa bora sana kuliko timu hizo? Hapana.
Ziko changamoto ambazo sisi kama viongozi tunazifahamu, na moja ni usaliti, ambayo kwa kweli jambo hilo sisi kama viongozi tumechukua hatua kubwa, na viongozi waliopo watachukua hatua kubwa, kwa sababu ni jambo ambalo hatuwezi kulikubali. Kwa sababu tunasajili wachezaji kwa pesa nyingi, lakini mwisho wa siku baadhi ya wachezaji si waaminifu na wamekuwa hawajitumi na kuitendea haki klabu yetu. Kwa hiyo hilo tumeliona na tutalichukulia hatua, tena hatua kali ambazo zitafanya kwamba kila mchezaji aweze kuwajibika kutokana na kazi ambayo amepewa.
Hapa nadhani watu wengi wamekaa wanasubiri neno moja tu. Na hilo ni hiki kimbunga ambacho kimepita takriban wiki mbili sasa. Kumekuwa na sintofahamu kubwa sana. Mashabiki wa Simba lakini pia wadadisi wa michezo ambao sio mashabiki wa Simba wamekuwa wakijiuliza nini kinaendelea. Kuna taarifa wajumbe wa bodi wamejiuzuru, kuna taarifa wamekuja wajumbe na wamezungumza ya kwao, kuna taarifa mwekezaji amefanya hiki. Status ya Simba ipo vipi katika hilo? Nini ambacho kipo kweli na kweli na wewe umejiuzuru?
Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni kweli timu inapofanya vibaya changamoto kama hizo zinatokea, na washabiki wana haki kabisa ya kunung'unika, kusikitika na kupiga mayowe kwa sababu timu yao wanaiona haiwapatii kile ambacho wanastahili kupata. Na kwa msingi huo viongozi na washabiki wote wanaumia. Hakuna kiongozi ambaye haumii kwa timu yake kutokupata matokeo. Mimi nadhani kama kuna mshabiki anaumia, basi kiongozi anaumia mara tano, kwa sababu kiongozi kwanza ana dhamana, anapoteza muda, anapoteza resources, lakini pia ana jukumu. Lakini pia kiongozi timu yake ikishinda, si anapata sifa. Kwa hiyo kiongozi ndio mtu wa kwanza ambaye anahitaji mafanikio kuliko hata mpenzi. Lakini sasa kuna wakati kuna changamoto ambazo kweli tunazo. Tumepitia kwenye kipindi kigumu. Simba tumepitia kwenye kipindi kidogo kigumu, hasa kwenye resources. Resources zilikuwa kidogo hazitoshi, lakini tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kufika hapa tulipofika. Lakini niseme kwamba klabu ya Simba bado iko imara na itakuwa imara, na inao wachezaji wazuri ambao wako tayari kuitumikia klabu, lakini inao wengine ambao klabu ya Simba haina budi kuachana nao kwa maslahi mapana ya Simba. Lakini kama ulivyosema awali kwamba kweli zipo kelele nyingi za washabiki. Washabiki wanataka kilio chao. Kilio chao ni kuona timu yao inaweza kupambana ili waweze kutamba, ili waweze kufurahi, kwa sababu ndio faida ya mpira, ni furaha tu, hakuna kitu kingine. Na sisi kama viongozi tunajua hilo kwamba tunacheza na hisia. Tunacheza na hisia za watu. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba hisia za watu hatuzichezei. Lakini ziko changamoto ambazo sisi kama viongozi tumeziona, tumekaa chini, tumezijadili, na ndio maana unaona baadhi ya wajumbe wa bodi wamejiuzulu. Na mimi binafsi kwa kipindi kirefu nimekuwa katika mijadala mbalimbali na watu mbalimbali, lakini hivi karibuni pia nimekaa na mwekezaji wetu kumpatia ripoti ya timu yetu. Kwa hiyo nimempatia ripoti yote ya msimu huu, wapi tumeanguka na nini kifanyike. Kwa hiyo ripoti yote nimemkabidhi mwekezaji. Baada ya mazungumzo hayo sasa, nini tufanye? Nini tufanye kutokana na hali hii ambayo imetokea? Simba imekuwa na mgawanyiko mkubwa, na huu mgawanyiko inawezekana umetokea kutokana na matokeo ya uwanjani au kutokana na uchaguzi ambao umefanyika, inawezekana. Lakini sisi kama viongozi tufikie hatua kwamba sasa tuiokoe Simba. Tunaiokoaje Simba? Mtu pekee ambaye mimi binafsi na baadhi ya watu ambao tunazungumza na tumeshauriana nao, tunaona mtu pekee ambaye anaweza kuitoa hapa Simba ilipo na kuipeleka mbele ni Mohamed Dewji. Mimi binafsi nimezungumza naye, nimekuwa na kikao naye kwa muda mrefu, na tumekuwa tukizungumza karibu mara 10 kwa siku namna gani ya kuiondosha Simba hapa ilipo ili iweze kufanikiwa. Kwa hivyo katika mambo ambayo tumekubaliana, na mimi nimemuomba Mohamed, sijui kama ataridhia, lakini nimemuomba kwamba aje sasa, aje awe mwenyekiti wa bodi Ili sasa tutengeneze Simba upya, na kwa mustakabali wa klabu yetu, na kwa maslahi makubwa ya klabu yetu, na kwa kuwapenda washabiki wetu, na kutaka kufanya washabiki wetu wapate kilicho bora. Mimi kama kiongozi wa bodi nimefikiri na kumshauri Mohamed kwamba aje awe sasa yeye mwenyekiti wa bodi. Kwa hivyo kwa message hii namaanisha kwamba mimi sasa natoka kuwa kiongozi wa bodi ya klabu ya Simba, lakini nitabaki kuwa mwanachama halali, mwanachama hai, mpenzi, mshabiki kindakindaki, na nitabaki kuwa kiongozi ambaye niko tayari mstaafu, niko tayari kuitumikia klabu ya Simba kwa wakati wote, na sisi damu yetu ni mpira. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa mwanachama na mpenzi na mshabiki, na nitaitumikia Simba kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, na kuwasaidia viongozi watakaokuja ili kuhakikisha kwamba klabu yetu inapata mafanikio. Mimi ni mdogo kuliko klabu, klabu ni kubwa kuliko mimi. Kwa hiyo mimi kwa maslahi makubwa ya klabu nadhani wakati umefika. Miaka 7 ya uongozi si miaka kidogo. Nadhani ndio kiongozi ambaye nimekaa muda mrefu, lakini pia naweza ninacho cha kujisifia kwamba nimepata mafanikio makubwa. Lakini kabla ya kumaliza, niwashukuru sana wajumbe wa bodi. Bodi hii na bodi iliyopita ile ya kina Kasim Dewji, Mohamed Nasoro, Musle na wengine wengi, kina Crescent Magori na masio wetu wote ambao wamepita. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Tumefanya nao kazi kwa karibu sana. Na bodi yetu hii ni mpya ambayo imekuja na ina takriban nafikiri mwaka mmoja. Kwa hiyo bado inahitaji muda wa kujipanga na kufikia malengo. Sasa hawa waliobaki tuwape support. Ombi langu tu kwa wanachama wa Simba, tuondoshe migogoro, tuwe wamoja, tuiangalie Simba mbele. Slogan yetu tunasema Simba nguvu moja. Sasa Simba nguvu moja inapatikana vipi kwa migogoro? Kama Mohamed Dewji anakuja kuwa mwenyekiti wa bodi, lazima tumsupport. Tusipomsupport, maana yake ni kwamba hawezi kufanikiwa. Maana yake hawezi kukaa kuongoza klabu ambayo ina migogoro, klabu ambayo haina utulivu. Kwa hivyo sisi wote sasa tuache, tuweke silaha chini, makundi yote, tuhakikishe kwamba tunamsupport mwenyekiti anayekuja ili aweze kufanikiwa. Akifanikiwa yeye, tumefanikiwa sisi wote. Ikifanikiwa Simba ndio furaha yetu sisi wote. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana washabiki wetu wa Tanzania, serikali kupitia wizara na rais wetu, kwamba kwa kipindi chote ambacho mimi nimekuwa kiongozi wamenipa ushirikiano mkubwa sana. Vyombo mbalimbali vya serikali vimetupa ushirikiano mkubwa wakati sisi tukiendesha klabu hii. Lakini washabiki wetu na wapenzi wetu kwa kweli walitupa ushirikiano mkubwa kila tuliposafiri, kila tulipokwenda. Kwa hiyo mshikamano huo uendelee, mshikamano huo tuendelee kuwa nao pamoja ili tuweze kufanikiwa kwa pamoja. Uongozi ni kupokezana. Leo naondoka, huwezi kujua pengine kesho tarudi. Wakati mwingine kuna lolote linaweza kutokea. Kwa hivyo mimi baada ya kusema hayo, niwashukuru sana Watanzania, niwashukuru sana Wanasimba, niwashukuru sana Federation, Tanzania Football Federation. Kwa hakika tumefanya nao kazi kwa kipindi cha takriban miaka hiyo kwa karibu sana. Lakini bila kusahau bodi ya ligi chini ya uongozi wa Mzee Mguto na Almas Kasongo. Tumefanya nao kazi vizuri na kwa ukaribu sana. Na sisi naamini kwamba kabisa tutaendelea kufanya nao kazi kabisa kwa karibu. Na mimi natoka kwenye nafasi hii kwa bashasha, na huku nikiamini kwamba nimeitendea haki Simba, huku nikiamini kwamba wanaokuja pia wataitendea haki Simba, huku nikiamini kwamba tumetengeneza msingi imara wa Simba iliyo bora, na naamini kwamba Simba ikifanikiwa tumefanikiwa wote, na Simba ikianguka tumeanguka wote.
Well, neno moja baada ya hapo nadhani kila mtu amepata kile alichokipata, lakini umetoka kuwa mtu mmoja kati ya watu wa kwanza kupata diploma ya CEO katika uongozi wa mpira ambayo umeipata nadhani wiki iliyopita. Taaluma hiyo unaenda kuitumia wapi sasa hivi na itakuwa na msaada gani kwa timu yako ya Simba?
Mimi bado ni mwanamichezo. Ziko under 20, ziko under 17, ziko Simba Queen, iko Simba yenyewe.
Ukiwa kiongozi ambao umekaa muda mrefu kwenye mamlaka ya klabu, maana yake watu watatumia uzoefu wako, watatumia elimu yako na uzoefu wako, na kama wewe ni mtu reasonable, basi ni lazima uitoe kwa ajili ya kuisaidia klabu. Hauwezi kuwa yani una elimu au una experience ambayo umebaki nayo wewe, sasa hiyo inakuwa haina faida. Lazima elimu ulionayo, experience ulionayo ushare ili uweze kuisaidia taasisi ambayo unaipenda. Kwa hivyo ni kweli nimepata mafanikio makubwa kwenye ngazi hiyo ya kimataifa, kufanya kazi na taasisi kubwa kama FIFA, taasisi kubwa ya dunia. Tumetengeneza network kubwa duniani, tumekutana na watu malegend wakubwa, na tumefundishwa na watu wakubwa sana katika football. Lakini kikubwa ni ile network ya kuisaidia Simba kwamba sasa Simba inajulikana. Tumefanya kazi kubwa huko duniani kuifanya Simba iwe kubwa. Kwa hivyo elimu yangu, experience yangu ni kwa ajili ya Simba, si kwa ajili ya timu nyingine. Ili tu ana mapenzi ya klabu ya Simba. Kwa kweli Mohamed Dewji ni mtu ambaye wana Simba kama wanaelewa kwenye moyo wake, na mimi naamini anakuja kuifanyia makubwa sana klabu hii. Kwa hivyo kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mohamed Gulam Dewji kwa kuniamini kufanya kazi naye pamoja, na naamini bado tutafanya naye kazi pamoja. Lakini la mwisho kabisa kabisa, wajumbe wetu wa bodi washikamane, washikamane naye, wampe support ili aweze kufanikiwa.